Mnaikaba serikali, mtaona nyinyi. Kesho naleta jeshi langu, litakuja hapa nyumba hadi nyumba msako, na nakujueni wote.
Anaanzaje unakuwa bila kuniaga mimi?
Sijui, mimi kaniaga tu anaenda kwa wazazi wako.
Yaani wewe ndo chanzo itakuwa.
Huyu hapa ndio mshenga wetu wa jambo hili na ndio atasimamia masuala yote.
Naomba radhi juu ya swala zima lililotokea.
Kwa mimi haya hayanihusu. Lakini mama muda mwingine mnanionea.
Wakati mwingine mnasema baba ni mkali, lakini mnanilazimisha kuwa mkali. Nimekwambia tuna mazungumzo, tupishe.
Nimeangalia, nimegundua kwamba kumbe Moses hakuwa na nia mbaya.
Mimi nilikuwa najua tu lazima kuna mtu atakuwa anakushawishi.
Hii barua imekuja ya uchumba. Subira. Haya, mwite huyo mwanao tuzungumze naye.
Subira. We Subira we.
Nimekuita, kuna ujumbe hapa. Kuna ugeni umekuja, na ugeni huu umeleta barua. Wewe nawe vipi? Hebu tupishe basi, tuna mazungumzo.
Sasa baba niwapishe, mimi naenda wapi? Dada yuko hapa na mimi nakaa hapa. Si tunakaa hapa tunasikiliza.
Sasa sikiza tunayoongea hapa inakuhusu.
Nenda mamangu.
Kwa mimi haya hayanihusu. Lakini mama muda mwingine mnanionea. Niondoke afu Subira abaki hapa kisa mazungumzo ndio yanakaa yeye.
Wewe, wakati mwingine mnasema baba ni mkali, lakini mnanilazimisha kuwa mkali. Nimekwambia tuna mazungumzo, tupishe. Labda nikuulize swali kwamba Jafari unamfahamu? Jafari unamfahamu?
Ndio baba, namfahamu.
Hii barua imekuja ya uchumba. Unashtuka mwanangu, eh? Uone kama ni jambo la heri hilo?
Hapana baba. Si unajua tena kuolewa ni jambo la, sio jambo dogo. Kuolewa ni bahati. Sasa na mimi nimepata bahati ya kuolewa, kwa lazima kidogo nistuke. Na sio mstuko mbaya, ni mstuko wa furaha tu.
Ni kweli. Na ni jambo la heri sana.
Lakini baba Subira,
Unataka kuanza kunivuruga tena? Mambo yameshakaa sawa, unataka kuvuruga kitu gani sasa?
Lakini mume wangu mbona unanikatisha wala hujui nilikuwa nataka kuzungumza nini?
Sasa ndio uzungumze mbele ya mtoto? Eh? Ndio uzungumze mbele ya mtoto?
Basi mume wangu amekuja.
Pole Simema, nimekiona bwana.
Na ndio hicho hicho.
Tena nilikuta nishaanza kukikata.
He, ulikikata?
Yani nilishaanza kwa sababu nilichukua vipimo siku ile. Unajua nini? Hapa nimekuwa na tenda kubwa sana. Kuna watu wa chuo walikuwa wameleta hapa tenda yao, walikuwa wanataka sare ya mahafali. Kwa hiyo unaona hizi nguo zote hizi ni kwa ajili ya wanachuo na vitambaa vyao ni vya aina tofauti tofauti. Basi nimekuwa niko busy.
We fundi unadharau sana wewe. Kwa sababu wanachuo basi unawathamini sana. Ila sisi wa mtaani tena na hivyo hatujui yes no no yes, basi ndo he. Tutakaa foleni mpaka tukome. Iko kitambaa usichokifanya shuka tu ndugu yangu.
Hapo nimeuchagua. Maana wewe fundi wewe. Unaweza kaniambia siku mbili afu nikafika hapa nimesahau mshono. Huku juu nataka iwe nyembamba hivi, lakini huku chini mwage sana.
Chumbia kwenye familia yako. Nikanyanyua mikono juu nikasema, "Ee Mungu asante kwa kuniletea kijana ambaye mimi binafsi nimeona kwamba huyu ndio sahihi kabisa."
Ndio.
Kiukweli pale kijana umepata. Na hongereni sana kwa kulea.
Nashukuru. Tujipongeze sote.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Tena cha kufurahisha zaidi basi. Akaniambia mjomba, kwenye hili wala tusichelewe. Haraka iwezekanavyo taratibu za ndoa ziandaliwe. Nataka nimuoe tu ile binti aingie nyumbani basi.
Katika hilo bwana, shaka ondoa. Shaka ondoa kabisa. Yaani mimi hapo unavyoniona, kama ingekuwa amri yangu, hata leo hii ndoa ifungwe. Hata leo hii ndoa ingefungwa.
Au unasemaje shemeji? Kuna chochote?
Hilo halina shida, yote kheri tu.
Huyu hana nongwa. Hana nongwa.
Babe, are you okay? Brother, karibu. Okay, asante. Karibu sana bwana. Yeah. So kwanza labda nitangulize samahani kwa sababu nimekuja na mgeni pasipo kuambiwa kama nakuja na mgeni. By the way, Jeff, huyu ni Clara, ndio fiancé wangu kama nilivyokueleza, na kama Mungu akijalia pengine tukafunga ndoa. Yeah, lakini ni vitu ambavyo nitakwambia baadaye. Clara, huyu bwana ni Mr. Jeff. Ni mshikaji wangu sana siku nyingi, naweza nikasema ni ndugu yangu kabisa kwa sababu tumekutana tangia enzi za O level, high level mpaka chuo. Yaani ilikuwa ukifika chuo, ukimwona huyu bwana yuko mbele, unajua mimi niko nyuma. Si unajua rafiki wa staili hiyo. So baadaye ikatokea tokea mambo ya maisha nini, tukawa tumepotezana, lakini kwamba huyu bwana alipata tatizo kubwa sana yani. Na mimi mwenyewe nimeingia gym leo nimeshangaa kumuona. Umeona bwana, lakini nitakueleza baadaye ni shida yenyewe ilivyokuwa. Brother, yes. Feel at home. Mimi nakuja. Sawa.
Okay.
And mpe chochote ambacho anajisikia kunywa. I enjoy kabisa kama yuko home.
Odi nyumba hii.
Naomba tafadhali nisamehe sana. Usije ukaniharibia mahusiano yangu. Mimi naye tutaongea tu. Nakuomba hata Moses asijue hili.
Ulijua nimekufa eh? Hmm? Ulijua nimekufa? Kwa taarifa yako, milima haikutani pekee katika hii dunia, lakini sisi wanadamu ni lazima tukutane. Mambo ulionifanyia ukajua mimi nimekufa, si ndio? Watu wote waliamini mimi nimekufa, na kama uliweza kunifanyia mimi hivi, utashindwa kumfanyia ndugu yangu eh? Siwezi kukubali, never.
Usiniharibie Jeff.
Lazima
Nakuomba sikia. Tutaongea lakini sio hapa. Please nakuomba hata Moses.
sitaki kuongea na wewe.
Hey, baby. Mbona mgeni hujampa kinywaji?
Amekataa.
Brother, unashindwa kunywa chochote ndani kwangu?
Brother, usijali.
Kweli hata soda, maji, juice, chochote kile umeshindwa?
Ah, no. No, next time, brother.
Eh? Okay, so let's go then. Baby, acha nimtoe mara moja unarudi, sawa?
Tatizo au jambo ambalo liko mbele yetu ni moja, wale wasomi. Sasa usomi tena, kama unavyojua usomi wao, anakwambia jomba, tusiingie kwenye ndoa, lazima tucheki afya kwanza. Mimi nimejaribu kumwambia bwana, haya mambo mbona tutachelewesha mambo. Anasema hapana mjomba, kabla ya chochote kufanya kwanza tuingie kwenye vipimo, baada ya hapo ndio tufunge ndoa. Sasa wale wasomi ndio wameamua hivyo. Sasa mimi ndio sina namna sasa ya kufanya, bora nilifikishe lile ambalo mimi nimeambiwa, ndio maana nimelifikisha.
Nilikuwa nafikiri labda hujampatia rai ya kutosha ili kumuondoa wasiwasi. Lakini kama ungempatia rai ya kutosha, sidhani kama ingefikia kote huko.
Lakini mke wangu, unajua rai vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo mimi nafikiri hili halina shida. Sidhani kama kuna tatizo hapo. Mke wangu.
Sawa kama ulivyosema haina shida. Lakini basi tungemwita Subira tumshirikishe naye kwa hili.
Yeye Subira ni nani?
Aseme tu kama baba ameridhika kwenda au la, kwa sababu naye ana uhuru wa kuongea.
Yeye ni nani Subira?
Ndio mlengwa.
Hata kama ndo mlengwa, mimi si ndo baba yake. Mimi ndo baba yake na maamuzi yote nayo mimi kwenye kiasi changu. Yeye ni mtu wa kuambiwa tu kwamba bwana fanya hivi, fanya vile. Full stop. Bwana Chepe, mimi nafikiri hili halina tatizo. Hili kwa upande wetu sisi bwana tumelikubali kwa 100%.
Ndio.
Kwamba ni jambo jema kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Zagazaga nimechanganya.
Kikubwa wewe kama unataka sherehe, fanya mambo yako yote, andaa, ita watu wako, alika vigodoro nini na nini, alafu piga bajeti nipe mimi.
Sawa, asante mwanangu. Ila inaniuma kweli.
Sasa usiumie tena. Kwa sababu hilo tushalimaliza na la kwako pia nishalimaliza. Sawa shangazi, Liache liende kwa heri.
Leo ilikuwa hivi.
Mimi najua tulikuwa tunaiwaza shughuli wewe.
Na nitamwagaje lazi? Hiyo itakuwa hatari.
Basi mimi ngoja nitoke.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya, sawa.
Mimi wazo langu, kaa na mwanao. Sasa hivi ni mtu mkubwa yule, sio mtoto tena. Mueleze. Bila shaka Subira na mazoea na yule mwanaume mchumba wake. Wana uwezo hata kutoka wakafanya hiki wakafanya hiki. Ni kipindi cha kumweleza ukweli. Subira inabidi ajilegeze, ajiachie kwa yule mwanaume. Sisi wanaume bwana, sijui naweza nikamwambia mwanamke sijui tupime au nilale na mwanamke namwambia mimi siwezi kulala na wewe mpaka nivae labda soksi hii nitumie sijui kinga. Lakini kama mwanamke atakuwa mjanja, hata hiyo kinga huwezi kutumia. Kama mwanamke atakuwa na akili. Vivyo hivyo kwa wewe kumfundisha Subira akubali kulala na yule mwanaume kwa kila hali. Hakuna njia nyingine. Subira akishalala naye yule mwanaume, basi kila kitu kimekwisha. Hakuna tena dakika za nyongeza hapo wala penalti. Mpira umeishia hapo. Ni kuchukua na kumwambia toka siku ile tumelala na mimi na wewe ndio sababu ya kupata ujauzito huu.
Unajua Zagazaga, mimi ndio maana nakupenda sana. Basi tu.
Ni kujifanya tu hujui.
Kilipasha moto ujanja wote uliniishia mwezio.
Kujifanya tu hujui Faudhia. Lakini hilo linalofanyika.
Mazungumzo gani?
Nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu Subira.
Yaani katika vitu ambavyo mimi binafsi katika maisha yangu nilikuwa sivitaki ni ujinga. Sio, naelewa vizuri? Ni ujinga. Na ole wako utaka kwanza kuniambia ambia ujinga wako hapa. Sitaki. Sio, naelewa vizuri? Niambie unataka kusema nini? Maana nawaona tu wewe na Subira, mara mmekaa mmenong'ona, mara si mmefanya hivi, mara mmetoka wote pamoja. Mkileta ujinga kuniharibia kitu ambacho nataka kukifanya sasa hivi. Mkiharibu huu mpango, hii nyumba mtaiona ya moto.
Lakini mume wangu, ungekuwa unanisikiliza kwanza nachotaka kuzungumza. Mbona wewe unapenda kunikaripia kabla ya kujua nataka kuzungumza nini?
Haya, sema unataka kusema nini?
Usio kala vyakula vitakavyosababishia kutapika. Ukitapika tu mbele ya yule kijana, tumeshaharibu kila kitu.
Yaani mshikaji kaja juzi tu kisa na ndinga, basi hapa mtaani yeye ndo anamheshimu, anamthamini na kila kitu kuliko sisi wazawa kontawa.
Ninachokushauri mimi, usikate tamaa. Endelea kupigana.
Na ndio kitu hasa ambacho nilikuwa napigania siku zote, uweze kuona thamani yangu iko wapi kwako. So kuanzia leo naomba biashara iliyokuwepo kati yangu mimi na wewe it's over.
Mimi kwa mwili ndo tatizo, ndo nisitoke, nisitembee. Hao rafiki zangu watapata wapi taarifa kama mimi Subira nataka kupanda? Nimetoka kwa ajili ya kwenda kuwapa taarifa.
Mwali harusi anatoaga taarifa mwenyewe.
Huyu mtu kishaharibikiwa huyu.